Habakuk ni nini anaandika hapa?
Kwani nini ameandika?
Nashindianga history ya homework. What do you call a male goat?
Kwani ameandika?
Acha kuniangalia hivyo bed sheet wewe. What do you call a male goat?
Guy, unaanguka what is a male goat? Na si nilikwambia uandike gazeti. Si nilikwambia uandike gazeti. Habakuk anguki ya kitu kingine. Ya kutokusikia.
Mambo male goat ni gadhe.
Ni gazeti. Na kama Habakuk angesikia andike gazeti, hatungekuwa na hii conversation.
Fungua mlango uende. Fungua mlango uende.
Usifukuze mtoto.
Mfuate.
Usifukuze Habakuk.
Mfuate.
Like father like son.
Mfuate. Nikufanya like saa. Mimi ni mjinga hivyo. Male goat ni gadhe. Male goat ni gadhe.
Gazeti.
A male goat ni gadhe. Enda mkuwe male goats huko nje mkiwa na yeye. Wewe toka kwa mlango uende bed sheet.
Usifukuze mtoto.
Bambo enda.
Kama angesikia andike gazeti, hatungekuwa na hii kesi baba Habakuk.
Na nilikwambia umeze P2 kakataa. Nilikuambia. Nilikuambia. Male goat ni gadhe. Enda.
Sikuwa hivyo.
Makua. Ama ulimeza P2 nusu. Juu akili si mzima. Hizi akili zenyu half half.
Yesu!
Kona half yako na half. These brains are not braining. Ulimeza P2 nusu.
I know my maternal rights.
You know your way out. Enda.
I carried Habakuk for 9 months.
Eri nyinyi mlibebana.
Wait. Male goat ni nini?
Male goat ni wewe na huyo mtoto wako. Endeni nje.
Umekataa failures in your lineage.
Pelekeni hizo akili zenyu huko nje. Hizo ni vichwa ama ni shingo imefura? Nyinyi wawili hizo ni vichwa.
Siko hivyo.